Karibu tena katika kipindi kingine ambayo inahusika na kumfahamu Allah au Mungu wa Uislamu jinsi alivyo. Tuliangalia majina katika kipindi kilichotangulia na sasa tunaendelea kuangalia sifa zake. Tunajaribu kufahamu zaidi jinsi alivyo kusudi tuweze kupata picha juu ya huyu Mungu ambaye anaabudiwa na watu wengi sana katika dunia yetu. Tunaweza tukaweka sifa zake katika mpangilio na mipangilio mbalimbali, na njia mbili mimi nimetumia. Ya kwanza ina sehemu tatu: sifa za hekima, sifa za nguvu na mamlaka, na sifa za wema. Tunaweza tukaweka katika njia nyingine pia, inakuwa na sehemu mbili, na hiyo inatumika zaidi kama ni kawaida zaidi, ni sifa za utukufu na sifa za kutisha. Tukiweka majina ya Allah ndani ya hizo sehemu, tunapata katika sehemu hii ya kwanza ya utukufu tunapata majina 7 zinazoelezea umoja wake na upekee wake, na tunapata majina 24 zinazoeleza huruma na uwema na kadhalika, vitu kama hivyo. Na katika hiyo sehemu ya pili ya kutisha tunapata 36 zinazoeleza jinsi Muhammad alivyomuelewa Allah katika nguvu, kiburi na kwamba hapokei mashauri katika maamuzi yake. Na 5 zinazoelezea jinsi Allah anavyolipiza kisasi na kuumiza watu. Kwa hiyo hapo tunapata ni kama sehemu mbili, na tunapata majina 41 ambayo ni kama za kutisha na 31 ambayo ni ya utukufu au wema wake. Kuna sifa mbili pia za uadilifu, lakini unaikuta katika sehemu moja tu katika Qur'an, na ni kwamba Allah ni mtakatifu na mwenye haki. Na hiyo inatajwa mara moja tu. Na nilisema katika kipindi iliyotangulia kwamba hiyo ni ajabu ukilinganisha na maandiko ya Wayahudi na Wakristo, pale Mungu anaelezwa sana juu ya utakatifu wake na kwamba yeye ni mwenye haki. Inaonekana kwamba Muhammad, tukiangalia kiubinadamu sasa, hakuwa na hisia ya mambo husika na uadilifu. Alijenga picha ya Mungu wake katika yale aliyoyaona ndani ya uumbaji, lakini kwa vile yeye mwenyewe hakuwa na ufahamu au hisia juu ya dhambi na hitaji ya msamaha, utakatifu na kadhalika, hakujihusisha sana nayo. Kwa yeye hakuona kwamba kuna sababu ya kushughulikia mambo kama hayo. Tukiangalia jinsi Muhammad alivyoishi mwenyewe, tukisoma hadithi, ni wazi kwamba yeye hakuona kwamba dhambi ina matokeo yoyote. Kwa sababu jinsi yeye alivyoishi na matendo aliyokuwa akiyafanya, ingekuwa katika ulimwengu wa leo, au dunia leo, katika sehemu nyingi duniani, yeye angekuwa amefungwa. Tena inawezekana angekuwa amefungwa katika jela ambayo inawaweka watu ambayo akili zao zimechanganywa. Kwa sababu alivyokuwa akiishi na alivyokuwa akitenda kwa mtazamo wa maisha ya kisasa na leo ni mbali mbali na mambo ambayo unaweza ukayafanya. Kwa hiyo, na ukiangalia hiyo kwamba matendo aliyokuwa yafanya katika imani nyingi sana ingehesabika kuwa ni dhambi, lakini yeye hakuwa na shida na hiyo. Na Qurani kama tulivyokwisha kuona haioni dhambi kama jambo linayomkosesha Mungu. Haiongei juu ya asili ya dhambi kama imani zingine za Kiibrahimu inavyofanya. Na hata wapagani wanatambua kuwa kutenda dhambi ni kumkosesha Mungu wao au miungu yao. Kwa hiyo concept ya dhambi, concept ya kutenda mambo ambayo sio mazuri imo katika karibu kila imani, lakini si katika imani ya Kiislamu inavyoonekana. Kama wewe ni mwenye haki, Wewe ni mwenye haki, ina maana kwamba unaaminika na kwamba matendo yote unayoyatenda yanafuata haki. Usingeweza kumwonea asiye na kosa, usingeweza kudanganya, usingeweza kubadilisha kauli. Sasa ngoja tuangalie sifa, yani tabia hizo tuiangalie kwa Allah jinsi alivyo. Inaonekana kwamba Allah anafunulia ukweli fulani kwa watu fulani wakati fulani, lakini baadaye anaweza kaibadilisha saa yoyote. Ukisoma sura ya 2 na mstari wa 106, Qurani inasema kwamba hiyo ni kawaida, ni kawaida kabisa. Kwa ngoja nipate hapa katika nani hii. Inasema hivi: tukiahirisha ujumbe ambayo tulituma kwa nabii mwingine na kuitupa mbali na ufahamu, tunaweka nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Huoni kwamba Mungu ana nguvu ya kufanya hivyo? Hiyo ni kauli ambayo kwangu inasema kama anaweza kafanya hivyo, utaweza kuamini kitu gani ambaye ametaja huyu Mungu? Kwa sababu anaweza akaamua siku yoyote kufanya kubadilisha. Kwa hiyo mafundisho yanayosema kwamba maneno la Mungu inaweza ikabadilishwa inapingana sana na hoja inayosema kwamba huyu Mungu ni mkweli na imara na wa kuaminika. Katika Kurani tu tunapata mafundisho au mafunuo 20 ya Muhammad ambayo yameahirishwa, na ni ndani ya Kurani tu. Tukisema yale ambayo yameahirishwa katika Kurani, ambayo ni mafundisho ambayo unaikuta katika maandiko ya Wayahudi na Wakristo, itakuwa ni mengi zaidi ndani ya Kurani tu. Yaani mafunuo ambaye Allah ameyafunua kwa nabii wake, huyu huyu anaahirisha, anabadilisha ndani ya maisha au miaka michache ya mafunuo ya Muhammad. Kwa mtazamo wa Kiislamu, Allah anaweza kufanya kama anavyotaka, lakini hiyo pia inamfanya asiaminike, si ndio? So kama anafanya kama anavyotaka wakati wowote ile, kama vile anavyoamua, kwangu inasema kwamba hawezi kuaminika. Kurani inasema kwamba Allah ni mdanganyifu kuliko wote. Tunaweza kuona hiyo katika aya nyingi tu. Ukienda sura ya 3 mstari wa 54, 7:99, 8:30, 10:21 na 13 na 42, na mengine pia inaelezea juu hayo. Neno linalotumika ni neno makr, na makr maana yake ni kudanganya. Wengi wanajaribu kuibadilisha hiyo neno wakasema kwamba ni kupanga, lakini sio kupanga, ni kudanganya. Na utetezi wakati mwingine na kwa kwamba hauwezi ukalinganisha haki ya Allah na haki ya kibinadamu. Lakini jamani, tutamuelewaje huyu Mungu? Kama reference zetu au maneno yetu, lugha yetu, ufahamu wetu hauwezi hata ukatumika katika kumfahamu. Ana sababu hata kujidhihirisha kwetu kama hataki kueleweka. Kwa hiyo msingi wa Kiislamu ni hivyo. Allah anaweza kufanya kama anavyotaka. Kama waumini wote wa Kiislamu wangekengeuka, isingemsumbua. Na wapagani wote wakibadilika, pia haimhusu. Na kama yeye hahusiki na uumbaji wake, hana sababu ya kutuelekeza haki, yani kutekeleza haki kwao. Ndio maana anaweza akawatupa hata watakatifu jehanamu akiamua tu. Haya yote ni mambo ambayo yananishangaza na ambayo Yamo katika mafundisho ya Kiislamu. Ni mimi ninajua wasomi wanajaribu kukwepa kwepa hayo mambo, wanajaribu kukuletea uelewa mwingine, lakini unaposoma maneno katika Korani na katika hadithi, hayo ndio unayakuta. Ngoja tujaribu kuhitimisha sehemu hii kidogo. Kwanza kabisa ni rahisi kupata picha kamili. Si rahisi kupata picha kamili juu ya sifa za huyu Mungu. Ni vigumu sana. Kidogo afadhali katika maelezo ya uweza wake kwamba anaweza kafanya hii, anaweza kafanya hivyo. Lakini tunapoanza kuangalia uadilifu, jinsi mtu unavyoweza kumwamini, hapo inaonekana huyu Allah hana msingi wala hahitaji kuaminika. Na matokeo yake inakuwa ni, kwanza kabisa, kama haaminiki huwezi kujua yeye ni nani. Ni Mungu? Ni shetani? Ni jini? Au ni hadithi tu ambayo Muhammad alitunga? Hatujui. Kwa sababu kama haaminiki, ina maana kwamba huwezi kuamini yoyote, kitu chochote kile ambaye kinatoka au kinasimama chini ya huyu Mungu. Kila kitu katika ufunuo ambaye ameutoa huwezi ukajua kama ni kweli au ni udanganyifu. Imani, jamani, wewe fikiria wewe mwenyewe tu. Kama Allah ni mdanganyifu kuliko wote, kama ameweza kuwadanganya Waislamu wote duniani kumwamini yeye, ina maana kwamba wote hao wanaangamia. Si udanganyifu moja matata sana? Kama yeye ni mdanganyifu kuliko wote, kama vile Qur'ani inavyosema, hiyo ni hatari mojawapo ambayo unahitaji kuzingatia kama wewe unamwamini huyu kama Mungu wako. Anayoahidi Allah anaweza kubadili saa yoyote akiamua, sababu ana uwezo wa kufanya hivyo. Pia huwezi kujua kama Muhammad ni nabii wake, kwa sababu anaweza kawa amekudanganya. Hakuna sehemu katika Qurani au katika maandiko yoyote ya Kiislamu ambayo unaweza kuamini kwa 100%. Ina maana kwamba yanaweza kawa sawa au yasiwe sawa. Kitu ambayo ninaona ni kwamba yeye yuko tofauti sana na Mungu wa Biblia. Tofauti kabisa, hawalingani hata tone. Kwa hiyo hawezi akawa Mungu wa Abrahamu, Musa na wengine manabii wa Biblia. Hiyo haiwezekani kwa sababu sifa zake ziko tofauti tofauti sana na Mungu wa Biblia. Ninaposoma hayo mambo na ninapoanza kuangalia jinsi ilivyo, mimi ninapata mashaka sana juu ya huyo Allah. Mimi wakati fulani nilikuwa ninafikiri hivi kwamba Allah ni sawasawa na Yahweh. Yaani ni kama Mungu mmoja. Lakini inawezekana watu wamemwabudu, wengine wanafikiri Allah, wengine wanafikiri Yahweh, na kuna tofauti ndogo ndogo ambayo ni kwa sababu hawakuelewa vizuri. Ninapoanza kusoma maandiko ambayo yanasema kwamba ni ya Allah, ninaona kwamba hapo ni vitu viwili tofauti kabisa, havina hata uhusiano hata kidogo. Kwa hiyo mimi sioni kwamba ningeweza kumfuata huyu Allah, kwa sababu unaposema kwamba ni mdanganyifu kuliko wote, hiyo tayari inaniambia bora hata niende na mtu ambaye katika sifa zake anaaminika, at least hiyo ni afadhali. Kwa hiyo kama nitakuwa nimedanganywa, nimedanganywa nikiamini at least kwamba huyu anaweza kaaminika. Nisije nikamwamini Mungu ambaye yeye mwenyewe ananiambia haaminiki. Hiyo kwa kweli kwangu hiyo haiwezekani. Tutaendelea kuangalia sehemu jinsi Allah anavyowasilisha mafunuo yako kwa wanadamu, lakini hiyo itabidi tuchukue katika kipindi kingine. Kwa hiyo kama umeweza kunifuata mpaka hapa, nashukuru sana. Na mpaka hapo tutakapoweza kuonana tena katika kipindi kingine, Mungu akubariki sana.